Kwa jina naitwa Harriet Frederick Mombeki. Nilikuwa mgonjwa kuanzia mwaka jana mwezi wa 5 2020. Nilikuwa ninasumbuliwa na shida ya figo. Nililazwa katika hospitali ya Bugando kitengo cha wagonjwa mahututi. Nilikaa kitengo cha wagonjwa mahututi kwa muda wa miezi 3 nikiwa sijitambui. Baada ya kuwa nimepata fahamu baada ya hiyo miezi 3, niliuliza hapa niko wapi, wakaniambia hapa uko hospitali. Lakini kwa muda huo sikuweza kufanya chochote zaidi ya kuongea, sikuwa naweza kunyanyua mkono wala mguu wala kujigeuza. Nilihudumiwa vizuri nikiwa mle ICU. Kwa kweli niliridhika na huduma na haikuwa rahisi kutoka kwa sababu kiuhalisia moyo wangu ulisimama zaidi ya mara 5, kitu ambacho ni kitu kikubwa sana, lakini nilihudumiwa kwa upendo wa hali ya juu na madaktari walijitoa pamoja na wauguzi kuhakikisha afya yangu inarejea. Na Mungu wetu ni mwaminifu sana, alinisimamia na nikapona. Binafsi napenda kuwashauri watu kwamba endapo mgonjwa wako au wewe mwenyewe ni mgonjwa, umeambiwa unahitajika kwenda kitengo cha wagonjwa mahututi, tusitie shaka. Kitengo cha wagonjwa mahututi ni kitengo ambacho kinafanya uangalizi wake wa karibu zaidi, na kwenda kitengo cha wagonjwa mahututi si kwamba unaenda kwa ajili ya kufa. Kule ni kwenda kupata huduma za karibu na zaidi ni kuokoa maisha ya watu. Otherwise mimi kama nisingepelekwa kitengo cha wagonjwa mahututi, nadhani mpaka leo hii mimi nisingekuwa hapa. Nilipata uangalizi wa karibu, nilipata huduma nzuri na mpaka nikapona. Namshukuru Mungu, nashukuru wauguzi wote wa Bugando na madaktari wa Bugando kwa jitihada zao, kwa muda wao, kwa upendo wao. Kwa kweli walinihudumia nikaridhika, na mpaka sasa ni mzima na niko kazini naendelea na majukumu yangu ya kila siku. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Kwanza kabisa namshukuru Mungu wangu kwa zawadi ya uhai alionipa mpaka hivi sasa. Shukrani zingine za dhati ziende kwa madaktari wa Bugando, wauguzi wa Bugando, bila kuwasahau wazazi wangu walionizaa, ndugu zangu, wafanyakazi wenzangu, uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sekou Toure. Ninawashukuru sana kwa faraja zenu, kwa kuja kuniona, kunitia moyo. Kwa kweli nilihamasika na ndio maana mpaka leo niko mzima na mwenye afya njema. Nawashukuruni sana.